Mtandaoni kunazidi kuwa kutamu. Hii ni baada ya chachu ya mziki kufanyika. Tulizoea tu kwamba Diamond Alikiba, Diamond Alikiba. Sasa mambo yanazidi kuongezeka hapa katikati. Sasa hivi kuna Harmonize. Umeona eh? Wiki mbili kumekuwa na mvutano sana kwenye utoaji wa mziki na jinsi mapokezi yanavyofanyika kwa mashabiki. Sasa leo Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram amejipongeza na kumpongeza Ibraah pia. Sasa katika kumpongeza, Harmonize anasema tangu mwaka huu 2020 uingie mpaka sasa hakuna korabo yoyote ile kwenye nchi hii ya Magufuli iliyofikisha viewers milioni 8. Nyimbo ambayo Harmonize anaizungumzia hapa inaitwa One Night Stand ambayo tangu itoke hadi sasa hivi ina miezi 4. Kiukweli nyimbo ni nzuri sana na imebahatika kupendwa na watu wote. Lakini maswali yamekuja, kwa nini Harmonize aposti kitu kama hicho kusema kwamba korabo yake na Ibraah ndo ya kwanza kuwa na viewers milioni 8 tangu mwaka uanze? Tukirudi nyuma kidogo, kuna nyimbo inaitwa Gele ambayo Diamond Platnumz alimshirikisha mpenzi wake wa zamani Tanasha Donna. Hii korabo ilikuwa kali sana. Video yake ina viewers milioni 18 kwa miezi 6 tu. Sasa kwa nini Harmonize aseme hakuna wakati yeye na timu yake wapo chini? Milioni 18 kwa milioni 8 jamani. Mbona Harmonize kapitwa kwa viewers kama milioni 10 hivi? Labda Harmonize anataka watu wafuatilie posti yake ambayo kaposti ili awapoteze waangaliaji wa YouTube ili nyimbo za WCB zishushwe. Harmonize anatumia akili ya ziada sana kwenye hili kwa sababu hii vita inachezwa polepole, kwa sababu ukiangalia Diamond wametoka kutoa video yao ya Cheche na Zuchu, na ukiangalia pia Harmonize msanii wake Country Boy ana nyimbo yake inaitwa Intro, zote zina trend huko YouTube unajua eh. Lakini sasa video ya Intro imekutwa na nyimbo za Diamond, lakini tayari zimeshapitwa. Comment za mashabiki zimekuwa nyingi kama ambavyo tunajua Watanzania hawana jambo dogo kwenye mambo ya udaku. Sasa baada ya Harmonize kuposti kumpongeza Ibraah, mashabiki wakawa wanatoa komenti zao kwa jinsi ambavyo Harmonize ameshangaza watu wengi. Na huyu anasema Harmonize umefulia hadi umeamua kutafuta kiki. Kuna huyu pia anasema wewe chula, si ulisema viewers wa YouTube kwako sio jambo? Hasa unaposti nini? Kama unakumbuka kwenye kushindanishwa viewers huko nyuma, yeye Harmonize alisema afuatilii mambo ya YouTube wala viewers, yeye anafanya kazi nzuri. Lakini pia kuna huyu anasema Harmonize anajuaga kuwateka WCB, wamepaniki kwa vitu vidogo. Hizi ni baadhi tu ya comment za mashabiki. Sasa inawezekana kwamba Harmonize ameposti kisha WCB wazidi kupanic. So unajua sasa kuna huyu pia anasema Harmonize bwana anajuaga kuwakela WCB, ndo kama hivyo kwamba wana panic. Sasa turudi kuangalia Ibraah na Zuchu, ni wasanii chipukizi ambao kutoka kwao kuliongozana. Tuanze kwenye wimbo wa Wana ambao ulimtanguliza rasmi Zuchu kwenye mziki. Nyimbo ya Wana ina viewers milioni 7,300,000 na nyimbo hii ina miezi 5. Nyimbo ya pili, kuna nyimbo ya Zuchu inaitwa Kwalu ambayo ina viewers milioni 5,900,000. Nyimbo ina miezi 5. Kuna nyimbo hii ya tatu inaitwa Raha ya Zuchu ina viewers milioni 3,900,000. Nyimbo ina miezi 4. Kuna nyimbo inaitwa Nisamee ina viewers milioni 5,400,000 kwa miezi 3 tu. Kuna nyimbo inaitwa Hakuna Kulala pia ni ya Zuchu ina viewers milioni 1,900,000 kwa miezi 4. Kuna nyimbo inaitwa Shua ambayo Mbosso kashirikishwa na Zuchu ina viewers milioni 1,800,000 kwa miezi 5. Mauzauza video ambayo Zuchu kamshirikisha mama yake Bi Khadija Kopa, nyimbo ina viewers milioni 3,700,000 kwa miezi 2. Hizi ni nyimbo ambazo Zuchu nyingi amefanya mwenyewe na zimetembea sana. Ukiangalia ni chache, ni nyimbo mbili tu ambazo ameshirikisha watu, hiyo ambayo amemshirikisha Mbosso na hiyo ambayo amemshirikisha mama yake Bi Khadija. So ukiangalia nyimbo nyingi kwenye nyimbo saba za Zuchu, nyimbo tano amefanya mwenyewe na ndio nyimbo ambazo zinaongoza huko YouTube. Sasa turudi kwa Ibraah wa Harmonize. Yake ya kwanza inaitwa Nimekubali, ina viewers milioni 1,500,000, nyimbo ina miezi 5. Nyimbo yake ya pili iliyofuata kwa Ibraah inaitwa Sawa ambayo ina viewers 787,087 Kwa miezi 4. Nyimbo nyingine inaitwa Nani, ina viewers 1,400,000 kwa miezi 3. Kiukweli hii nyimbo ndo imependwa zaidi katika nyimbo za Ibraah. Mimi nafikiri ndo nyimbo ambayo imependwa zaidi kwa jinsi ambavyo mimi nimefuatilia. Lakini nyimbo ya tatu inaitwa Nani ambayo nimeizungumzia hapa. Lakini nyimbo ya nne inaitwa Nitachelewa, ndo nyimbo yake mpya. Nyimbo kali sana. Ina wiki moja tu lakini ina viewers 390,000. Ukifuatilia wasanii hawa wachanga utajua ni nani mkali zaidi kwenye kuimba kati ya Zuchu na Ibraah. Ndo wasanii ambao wanapambanishwa sana. Hii yote ukiangalia ni jinsi ambavyo Diamond ana mahusiano mazuri kama zamani na Harmonize. Basi na hawa wasanii wao wanaendelea kushindanishwa zaidi. Ila Harmonize kwa nini amsifie Ibraah kwa nyimbo ya One Night Stand ikiwa nyimbo hiyo Harmonize aliweka kwenye akaunti yake ya YouTube? Kwa nini asingeweka kwa Ibraah ili watu waamini kweli Ibraah na mashabiki wa kutosha wa kufikisha milioni 8? Ikiwa Ibraah hata kwenye nyimbo zake hajawahi kufikisha milioni 2 kwenye akaunti yake ya YouTube, hivyo ni vizuri Harmonize angeweka hiyo nyimbo kwa akaunti ya Ibraah. Ukiangalia kwa Diamond hakutaka kuweka nyimbo hizi mbili mpya Cheche na Litawachoma kwake YouTube. Kwa nini asiweke kwa msanii wake? Anahitaji kumkuza mashabiki. Wanasema kama Diamond angeweka nyimbo hizi kwenye akaunti yake saizi ingekuwa hata na 5 milioni huko, lakini bado anaendelea kumkuza msanii wake. Kwa nini Harmonize asifanye hivyo pia? Asifuatishe mambo ya kiki na mashabiki wanavyosema kwamba Ibraah anajua kuimba ila ana nyota. Kwa upande wako ikoje hii? Na Zuchu anasema anaimba tu taarabu, anabebwa. Kwako unaonaje pia? Zuchu na Ibraah, nani mkali kwako? Tuweke timu pembeni tu comment. Mimi nataka kujua Zuchu na Ibraah, nani ni mkali wa kuimba? Je, kweli Ibraah ana nyota? Je, ni kweli Zuchu anabebwa kwa sababu tu management yake ni management kubwa? Tupia comment yako hapo chini.